Taasisi za elimu. Lengo kuu ni kuhakikisha kuwa mwananchi wanapata huduma ya umeme wa uhakika katika maeneo hayo. Hadi kufikia mwezi Januari 2025, taasisi za elimu zilizopatiwa umeme kupitia REA ni 18,597. Aidha, serikali kupitia REA itaendelea kupeleka umeme kwenye vituo vya huduma nchini kulingana na upatikanaji wa fedha. Kuhusiana na mkakati wa serikali wa kupeleka umeme kwenye taasisi zinazotoa huduma, serikali tunayo miradi mbalimbali. Hivi karibuni kupitia mradi wa COVID tumepeleka umeme kwenye vituo vya afya takriban 111. Lakini hivi tunavyoongea tunao mradi mwingine ambao unapeleka umeme kwenye pampu za maji na tayari tumeshapeleka umeme kwenye pampu za maji takriban 411. Lakini vile vile tuna mradi ambao unapeleka umeme kwenye maeneo ya kilimo pamoja na maeneo ya migodi na mpaka sasa hivi tumeshafikia maeneo 605 na miradi hii inaendelea. Katika taasisi za elimu kupitia miradi yetu ya vitongoji, vipaumbele vimebaki pale pale, kuanza na taasisi hususan taasisi hizi za elimu. Nimhakikishie Mheshimiwa Mbunge katika miradi ya vitongoji na miradi mingine ambayo tunaendelea nayo tutaweka kipaumbele kwenye kufikisha huduma ya umeme kwenye taasisi za elimu. Mitungi hii Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeiwekea utaratibu, na utaratibu wa sasa hivi kila mtungi mmoja unaenda kwa mtu mmoja na inachukuliwa vile vile kwa namba ya NIDA. Yote ni kuhakikisha tunaweza kufikisha mitungi kwa wananchi wengi zaidi. Lakini kwenye kila mkoa na kila wilaya tunao mawakala ambao wana mitungi hii ambayo ipo takriban 452,000 na mpaka kufikia jana mitungi 78,500 imeshatoka. Kwa mkoa wa Mwanza tumetenga mitungi takriban 19,500 na katika mkoa wa Mwanza wakala ni Lake Gas. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa Mbunge, wananchi wa mkoa wa Mwanza ambao wanataka kupata mitungi hii waende kwa mawakala wote wa Lake Gas na watapata mitungi hii.